Tuelekee Busia. Wakazi wa kijiji cha Masiebi, eneo bunge la Butula huko Busia, wamepigwa na butwaa baada ya mama mwenye umri wa miaka 62 aliyedhaniwa kuwa alikuwa ameaga dunia kurejea buheri wa afya. Tunavyoarifiwa, baadhi ya wanafamilia wa mama huyo walithibitisha kufariki kwake na hata kuutambua mwili wake katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Busia. Tayari mipango ya mazishi ilikuwa ishakamilika. Jeremy Omondi na taarifa hiyo.
Kwa majuma mawili kijijini Masiebi, matayarisho ya mazishi ya Mama Margaret Namenya yamekuwa yakishika kasi, mwili wake ukitarajiwa kutolewa makafani Ijumaa hii na mazishi yakipangwa kesho Jumamosi. Siku moja kabla ya kumtoa makafani, Namenya amerejea nyumbani.
Sasa jana namna tulikuwa tunafanya mpango hapa, leo tuende tumlete, na neno inakuja hapa, anasema pana, huyo mtu ako Ahungu. Ahungu ndiye alipatikana huko. Nikaambia kijana, mchukue pikipiki muende huko.
Nilipofika tu hivi, nikaweka pikipiki hivi. Mama aliponiona akasema tu, Omuda. Mimi naitwangu Omuda. Akasema, nikamuuliza mlifikaje huku? Akaniambia ndakenda. Ndakendre birenge bifuimbire, njongere ndakwendere mutaro. Tulienda tukamnunulia soda lita 1. Mama alikunywa yote.
Ni kisa ambacho wengi hawajakiamini.
Mimi nilibeba hiyo pikipiki mpaka hapa. Tulipofika tukapata watu wamejaa. Tulifika huku watu hawakuamini.
Nimekuja nikiwa muoga, na wakati nimefika nikauliza mwenye mnasema hako wapi? Ndio huyu. Nilikaa hapo nikaanza kucheka.
Matayarisho ya mazishi sasa yamebadilika kuwa sherehe ya kumlaki nyumbani mwana mpotevu. Kwa mujibu wa familia hii, majuma mawili yaliyopita walithibitisha kuaga dunia kwa Margaret na mwili wake kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Busia.
Niliingia ndani, lakini miili zilikuwa zimejaa. Sasa ile dalili yenye ule mama alikuwamo, hata mimi sikushika sura, but hata sura yenyewe haikuwa inaonekana. Juu alikuwa amechuchuka na alikuwa amekufia kwa maji. Mimi nikatoka nje, nikamwambia sidhani kama huyu ni mama. Akaniambia unajuaje? Na kuna dalili yenye unaweza jua kwa mamako yenye inaweza fanya ujue ni mamako. Nikamwambia kama ni mamangu nitajulia kwa makucha. Ndiye akatoa hiyo ngozi akaileta. Kuileta mimi nikaangalia nikamwambia mzee inaweza kuwa ni. Mzee pia akasema yeye inaweza kuwa ni yeye.
Kila kilichohitajika katika hafla ya mazishi ya mama huyu kilikuwa tayari na ni siku tu ilikuwa ikisubiriwa.
Hata ng'ombe ya kuchinja kwa matanga ya mama ilikuwa tayari imepangwa kwenda kununuliwa leo hii. Kutoka kwa wasichana tayari ilikuwa inataka kuingia mchana hii. Sasa vile amekuja, tumeonelea hiyo ng'ombe isikatizwe kukuja, kwa sababu sasa hii ni harusi ya mama. Hiyo ng'ombe ikuje na tuichinje na tuikule kwa ajili ya furaha ambayo tuko nayo.
Kurejea nyumbani kwa Namenya kunaibua swali la mmiliki halali wa mwili uliodhaniwa kuwa wake, kwa sasa ukisalia kuhifadhiwa.
So tutaenda kuona polisi baada ya haya, watueleze kama watahitaji affidavit nyingine ama watakanusha ile ambayo ipo, kwa sababu ule mwili ambao uko mochari si wetu.
Kama tungezika mtu ambaye hatujui, hakika katika familia yetu hii tungepitia kwa shida.
Ni katika nafasi hii ndipo Margaret Namenya alitarajiwa kuzikwa, lakini baada ya kitendo hiki eneo hili litasalia jinsi lilivyo, wakazi wa hapa wakisalia na maswali ya nini sasa watakachokifanya baada ya Margaret kuonekana. Kutoka kijijini Masiebi, wadi Lugulu, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.